Yes, mara baada ya kumalizana na Bunda tumerudi nyumbani na tunaelekea katika mchezo wetu ambao tutaenda kucheza dhidi ya Mashujaa Queens ambao tayari wamefika. Wao wanasema mchezo wanautaka, lakini pia Fountain Gate Princess wanasema kwamba mchezo tunautaka. Coach, habari yako?
Salama.
Yes, kesho tunaenda kukutana na Mashujaa Queens na tayari wameshafika. Pengine mchezo wa kesho unaenda kuzungumziaje?
Kwanza tunashukuru kwamba kikosi ina maana kwamba kiko vizuri na mchezo wa kesho ina maana kwamba ni miongoni mwa michezo ya ligi kuu ya wanawake. Yani kwa hiyo hakuna mchezo rahisi, ina maana kwamba kesho mchezo utakuwa mgumu, lakini sisi tuna uhitaji wa mchezo zaidi kulingana na nafasi tuliyokuwepo. Kwa hiyo tumeitayarisha timu yetu vizuri kuhakikisha kwamba kesho tunapata matokeo mazuri ili tuweze kutoka katika nafasi tuliyokuwepo.
Pengine unatazamia dakika 90 zitaenda kumalizika vipi? Kwa sababu tukiangalia mchezo ambao umepita dhidi ya Bunda tulipoteza, na sasa hivi wachezaji psychologically wamejiandaa vipi kwenda kukabiliana na Mashujaa?
Kimsingi ina maana kwamba mchezo uliokwisha umepita, kwa sababu mara baada ya mchezo kuisha tumekaa chini kuzungumza na wachezaji. Ina maana kwamba kilichotokea huko ina maana kwamba kimeonekana, lakini tumewaambia kwamba wachezaji waachane na hicho kilichopita, ina maana kwamba tufikirie hiki kinachokuja. Kwa hiyo kisaikolojia ina maana kwamba wachezaji wako vizuri na tunaamini kabisa kwamba kesho tutafanya kila linalowezekana ili tuweze kupata matokeo mazuri katika huu mchezo ambao tunacheza hapa nyumbani.
Mazoezi ya mwisho yamefanyika, mmepata muda wa kuongea nao, kuwashauri chochote, lakini pia kuwapa morali ya kile ambacho wanatakiwa kwenda kukifanya kesho. Pengine nini ambacho unaweza ukawasihi sasa hivi watakuwa wanakuangalia this time kuelekea mechi ya kesho?
Wachezaji ina maana kwamba wanatambua kwa sababu hii ni ligi na ligi ni marathon, kwa hiyo tumekuwa tukicheza mechi mara kwa mara. Kwa hiyo unapokwisha mchezo huu ina maana kwamba ndio mwanzo wa mchezo mwingine. Kwa hiyo kimaandalizi ina maana kwamba tumejiandaa vizuri na wachezaji ina maana kwamba wanatambua kwamba sisi kama timu, yani kwamba benchi la ufundi pamoja na wachezaji na management kwa ujumla, ina maana kwamba tunafikiria kupata matokeo mazuri katika mchezo wa kesho. Kwa hiyo kila mchezaji ina maana kwamba anajua kwamba kesho kwa wale watakaopata nafasi na wale ambao labda watakuwa ni wachezaji wa akiba, ina maana kwamba wote wanatambua kabisa kwamba kesho ni mchezo muhimu na ni mchezo ambao unatakiwa utumike kurudisha heshima ya timu, kwamba tujitahidi tuweze kushinda mchezo wa kesho ili tuweze kukaa katika nafasi nzuri.
Asante sana coach.
Haya, asante.